Kilichonifanya nitoke Wanaman Gang. Ya, mi binadamu na mabro Chino Wanaman binadamu. So ingawa alikuwa ananipa hela za mwezi za kutumia, za kula, ila ilikuwa haiwezi kukidhi mahitaji ya familia yangu. Ya, ndo ikanibidi mimi niweze kutoka Wanamani tuanze sasa kupanga mikakati ya kazi. Ya, tulikuwa tunakaa kwake tu kama brother na tulikuwa tuna mikataba yote ya kazi. Alikuwa anatusupport tu. Ya, ila sasa nadhani tutakuwa na mikataba ya kazi rasmi, nafanya kazi Wanaman Gang.
So umetoka Wanamani au bado uko Wanamani?
Sasa hivi nimerudi tena Wanaman Gang. Ya, kwa sababu wote ni binadamu, tunakosea. Brother kaniweza kunisamehe. Ya, nimerudi Wanaman Gang. Yaani kwamba mimi alikuwa fresh brother ananipa hela za chakula, za kula kila mwezi nini, ila haziwezi zikakizi mahitaji ya nyumbani kwetu. Ya, ananipa hela kukizi mahitaji yangu mimi, ila kwetu haiwezi kakizi. So ikanibidi nitoke, imradi tufanye sasa kazi kweli Wanaman. Ya,
Kuhusu ngoma mpya hizi nazo zilikuwa kwenye process hapo nyuma, kwa tulifanya kila kitu na anko, lakini mambo yalikuwa yanaenda tofauti, kucheleweshwa kwa kazi ndio ikatubidi tufanye kile kitu, lakini by the way tushaongea na mzee mwenyewe akasema hamna shida, tutafanya yote kazi na tupo kwenye process za kuandikishana kabisa kibiashara. Kwa hiyo ndo tumeamua tu release ngoma zetu tatu ambazo ndio hizo ambazo sasa hivi zipo hapo zimeandikwa zote za Mdogo Sajent.
Kwa nini mmeita New Life? Kwa nini mmeita New Life?
Kwa sababu ni mabadiliko brother.
Mabadiliko.
Yeah.
Kwenye mabadiliko tulitegemea pia tumuone Chino kwamba aweze kuweka sawa, lakini why Chino hajatokea?
Chino atakuwepo, lazima ataliongelea hili swala kutokana na jambo, inabidi Mdogo Sajent kwanza aanze mwenyewe kujielezea, then ndo anko aje kuongea.
labda cha kuambia tu mashabiki zangu wasinichoke, wanaopenda kusikiliza mziki mzuri wanisupport tu miaka yote.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.